Mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Mzalendo Foundation Hamisi MGEJA ametoa wito kwa viongozi na wenye mamlaka kusimamia kikamilifu amani katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika hivi karibuni. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kahama, MGEJA alisisitiza umuhimu wa kuweka mazingira salama yatakayowezesha wananchi kushiriki kwa amani na utulivu kwenye mchakato wa uchaguzi huo.
Mimi kama mwenyekiti wa Tanzania Mzalendo Foundation, taasisi ambayo inashughulikia masuala ya demokrasia, haki na utawala bora, niseme tu kwamba uchaguzi ambao uko mbele yetu ni uchaguzi muhimu sana, huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ni chaguzi ambazo tumekuwa tukizifanya mara kwa mara, lakini ni chaguzi ambazo tunatarajia kupata viongozi ambao kwa kweli ndio msingi na ni viongozi ambao wanaotokana na wananchi na waliokuwa karibu kabisa na jamii. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu. Wito wangu na ushauri, kwanza tunaombea sana uchaguzi uwe na amani, haki na utulivu. Hili ndio jambo muhimu sana katika masuala ya demokrasia. Lakini nitoe rai kwa vyama vya kisiasa ambavyo vitashiriki katika uchaguzi, basi watumie uchaguzi huu katika misingi ya kudumisha demokrasia, lakini pia kudumisha amani. Amani yetu ni muhimu zaidi, na utulivu wetu pia. Kwa hiyo najua vyama vimejiandaa kuwa na sera, ilani zao, lakini ni matarajio yangu kwamba vyama vinadi sera zao vizuri. Watanzania wanatarajia kuona ilani zao zinavyonadiwa katika kuwaletea maendeleo, na ilani zizungumzie kudumisha umoja na mshikamano wa taifa. Lakini kama vyama vingine vinavyokuja na mambo ya matusi, vurugu, hili kwa kweli hatutalikubali. Tutaendelea kuviomba vyombo vya dola vidhibiti hali hiyo, kwa sababu vyama ni muhimu vikashindanisha sera zao, washindane kwa hoja, hoja hujibiwa kwa hoja. Hatimaye ni matarajio yetu kwamba uchaguzi utakuwa huru na utaisha vizuri kwa amani. Kwa hiyo niombe tu kwamba tujitokeze kwa wingi. Wakati ukifika watu wajitokeze kwa wingi, watumie haki zao za kikatiba kuchagua viongozi wanaowataka, viongozi wazuri, na imani vyama vitatuletea viongozi wazuri, na wapime, kwa sababu kuna wengine wataingia kwenye uchaguzi tayari ni viongozi walishafanya mambo mazuri ya kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa hiyo watapimwa pia kwa hilo.
Aidha, MGEJA amewataka wananchi kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huo, lakini akiwahimiza kufanya hivyo kwa amani na heshima ili kulinda mshikamano wa kitaifa.
Hamasa ni muhimu, sio asasi tu za kiraia kwamba zihamasisha, hata vyama vyenyewe vina wajibu wa kuhamasisha watu waweze kujitokeza kupiga kura. Lakini la msingi twende tukahamasishe amani. Uchaguzi, mataifa mengi duniani, baadhi ya mataifa yameparanganyika katika masuala ya uchaguzi, yanaleta vichocheo vya vurugu, uvunjifu wa amani. Kwa hiyo uchaguzi Kama tulivyozoea utamaduni wetu wa Tanzania, tuombe twende katika mshikamano huo, tutashindana kwa hoja tu. Unaona, tukishindana kwa hoja, wananchi wataamua kuona nani kiongozi wanayemtaka ambaye atakayewaletea maendeleo. Na hili ni muhimu kulielimisha kwamba twende katika uchaguzi, tutumie haki zetu za kikatiba, lakini bila kusahau kwamba tuitumie demokrasia yetu vizuri.
Taasisi ya Tanzania Mzalendo Foundation imekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza uzalendo, umoja na amani nchini, hususan katika nyakati muhimu kama uchaguzi. Nikiripoti kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.